Bado tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania ambapo wanakwenda kutoa maoni yao kuhusiana na dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya Dr. T.R. Msigwa, ambapo baada ya kukamilisha tafiti zake, ambapo alianzia tafiti zake hapa Ifakara Kibaoni pale, lakini sasa amekamilisha tafiti na sasa yupo katika bonde hili la Kilombero ambapo tunakusanya maoni sasa ya wananchi, watakwenda kutoa maoni yao kuhusiana na dawa ya 4A9. Na hapa nipo na moja kati ya wananchi ambao nakwenda kuzungumza nao. Mzee, habari ya hapa?
Salama, habari yako?
Safi. Ningependa kufahamu majina yako.
Mimi kwa jina naitwa Zidad Mustafa Mtemangani, mkazi wa Mrabani Muungano. Niko hapa kwa muda mrefu na leo kama timu ya Msigwa ametutembelea kwa ajili ya 4A9, tunashukuru.
Sawa, hapa ni nyumbani kabisa ambapo una makazi na familia kwa ujumla yote ipo hapa.
Ya makazi, familia, watoto na wajukuu wako hapa.
Sawa, mpaka sasa hivi una wajukuu wangapi? Una watoto wangapi?
Watoto wako watano, wajukuu ni wengi zaidi. Wapo.
Sawa, na una umri gani labda mpaka hivi sasa?
Miaka 54.
Sawa, miaka 54 ni mingi sana. Kwa hiyo miaka 54 ushai kutumia dawa yoyote?
Dawa ziko nyingi za kihospitali, za kitibabu na kampuni ziko nyingi. Tunakutana nazo na wanatushauri na wanatutembelea na tunatoa maoni.
Kwa dawa sasa hizi za kiasili, wewe mpaka sasa hivi kwa umri wako ushatumia hizi dawa za asili?
Dawa za asili zipo, si kwa umri wangu tu, hata mtoto mdogo. Kwa mila na desturi za Kiafrika, lazima mtoto mdogo yoyote anapozaliwa lazima apate dawa za asili, then baadaye atakwenda hospitalini na mambo mengine yataendelea. Hata kukua kwake atakuwa na dawa za asili. Dawa za asili ziko mbele kuliko za hospitali.
Sawa, timu ya 4A9 inapita kukusanya maoni ya Watanzania, maoni tofauti tofauti. Wewe ukiwa ni mmoja kati ya Watanzania ambao unapatikana katika bonde hili la Kilombero, unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
4A9 ni dawa ni ya asili. Ni dawa za mila na desturi za taifa lolote. Hakuna taifa ambalo halina utamaduni. Taifa lolote lazima liwe na utamaduni ndio litakuwa taifa bora. Kwa hiyo 4A9 ni dawa na imefanya uzinduzi na tunaisikiliza kwenye radio, kwenye television nyingi zikiongea, na tangu watu waanze kutumia sijawahi kusikia imeleta madhara na wala haijalalamikiwa upande wote. Maana yake kwamba dawa inatosha ya kienyeji, inaweza kutibu maradhi moja hadi jingine. Light kama ingelikuwa ina shida basi 4A9 isingeweza kwa nini kuentertain, kuonekana kwa kwamba ni dawa ambayo watu wanaweza kuitumia. Kwa nini nasema hivi? Nataka nichambue kwenye kipengele hiki kwa sababu 4A9 imetembea mikoa 31 na inafanya kazi na watu wananunua na watu wanatibiwa, lakini hatujawahi kusikia kuna kero au kuna tatizo au 4A9 imemuumiza mtu au imeleta athari au imeleta leakage kwa mtu yoyote. Kwamba inaonekana ni dawa ambayo iko sahihi na watu wameipokea vizuri, kwa kwamba tunaomba tu kama nyinyi watu wa timu wa 4A9 kwa Dr. Msigwa, sisi wito wetu kama wananchi, sisi kazi yetu ni walaji, nyinyi ni watengenezaji. Kwa hiyo mnatakiwa mboreshe dawa zingine, sio 4A9 tu, hata kama utakuwa kuna dawa nyingine mbadala kutoka 4A9, kama itawapokea wananchi wataipokea vizuri na kuila, basi itakuwa haina shida.
Sawa, wewe kwa upande wako wewe mwenyewe, aidha una ndugu yako au kuna mtu mwingine yote au jirani yako ushae kuona au umesikia ametumia 4A9?
Mimi kuna vijana wangu walitumia 4A9 walikuwa kwa Mahenge. Na 4A9 ilifika Radio Ulanga, na pale kulikuwa kuna Fatuma Mustafa Mtemangani, na aliyopokea kama timu alisambaza na akaitangaza sana 4A9 na akaitumia, na sikusikia kama kuna madhara. Na amepeleka mpaka Mwaya, Chikuti, Mbuga, Malinyi, kote imefika. Japo uzinduzi dawa hii ilianzia Kibaoni kwa Dr. Msigwa, lakini ilisambaa na kutoka Ulanga, Malinyi, Kilombero mpaka mikoa yote 31 bado anatumia dawa. Kwa hiyo inasema dawa ni nzuri, ila ushauri wetu sisi kama walaji tulikuwa tunataka tuikute dawa hii hata kwenye duka la dawa baridi, kwamba mtu anapotaka kununua Panadol basi aseme naomba na 4A9.
Ili ionekane kwa kwamba watu wasiwe na mashaka naye tena. Kwa mimi, kwa ushuhuda wangu, kwa sababu nishaona watu zaidi ya 10 15 wanatumia. Na kampuni sio hiyo 4A9 tu, kulikuwa kuna Ngetwa namba 1, namba 2 mpaka namba 3. Hizo zote zikawa zinatumika. Lakini leo tumepata bahati jimbo la Kilombero, mtu anaotengeneza dawa wa 4A9 kutoka Kilombero na imeanza Kilombero mpaka kutembea mikoa 31, ni kitu ambacho tunataka kutembea kifua mbele sana na kujivunia kwa kwamba tumepata daktari ambaye anaweza kutibu maradhi mengi kwa wakati ambao mchache sana.
Sawa, hapo awali ulisema kwamba kuna baadhi ya vijana wako ambao walikuwa wanasumbuliwa na walipata tiba kupitia dawa hii ya 4A9. Je, tatizo gani hasa lilikuwa linasumbua zaidi?
Udhaifu tu wa kinga, lakini baada ya kupata hizo dawa na maradhi ya manyemerezi ya mara kwa mara, baada ya kupata 4A9, lakini nikaona kwa kwamba wako safi, wamerudi kwenye nafasi yao na wenye nguvu na wanafanya kazi zao na wana afya bora, sio kwamba ya kubahatisha. Wamerudi kwenye mifumo yao na wakaiamini na wanaipenda, na wanapoisikia wanaikimbilia na wanahitaji kabisa pengine wapate tu, yani 4A9 pengine itokee kitu kingine tena, wao wamkimbilie dokta wao. Na dokta sio mvivu, unapomfuata kibaoni na kwenda na kushauri, anakueleza, anakuelekeza matumizi ya dawa jinsi yalivyo. Kwa ukifuata utaratibu wa dokta na ushauri wake, lazima utafika mahali utapona, kwamba hakuna shida yote, na sikuona kama ina madhara.
Sawa, timu ya 4A9 tunapita mtaani kukusanya maoni. Wewe kwa uzoefu wako ulishawahi kuona kuna timu nyingine tofauti au ya hii ikipita kukusanya maoni kama tunavyopita timu ya 4A9?
Hapana. Siku zote unasema kwa kwamba huwezi kufanya biashara yoyote kama hauna tangazo. Kwa 4A9 ndio watu wa kwanza kupita, na kuna kampuni zingine zinapita lakini haziwafikii watu mpaka nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji. 4A9 peke yake ndio nafanya hivi. Lakini nilisema kama awali, kama utaninukuu ndugu mtangazaji, kwamba kuna watu ambao wametengeneza ngetwa, wametengeneza dawa nyingi, lakini hawakupita kwa kutoa matangazo. Sasa kama usipotoa tangazo, mtu hawezi kuamini dawa yako kwamba iko sahihi. Je, itakapofika mahala mlaji anakula, afu inafika mahala inamletea shida, anaelekea wapi? Lakini dokta anatangaza kwenye 4A9 kwa kwamba napatikana sehemu fulani kwa ushauri, kwa kila kitu. Kwa hiyo mtu atakapoona kwamba inamletea madhara, maana yake ataondoka, ataenda kwa Dr. Msigwa Kibaoni, atapata ushauri, ataelekezwa jinsi ya kutunza dawa na jinsi ya kutumia dawa. Unaona bwana? Kwa sababu dawa inahitaji kutunzwa, inahitaji kutumiwa. Kitu cha kwanza kutunza, kitu cha pili ni kutumia. Umeona bwana? Kwa hiyo dokta anapokupa maelezo ni mara ya tatu kwamba anakupa utaratibu wa dawa yake, jinsi utumie kwa maradhi uliyokuwa nayo. Lakini sijawahi kuona timu nyingine ya Ngetwa, sio ya nani, sio ya nani kupita. Lazima nasikia tu kwa iko kwenye media. Sasa si watu wote wana television. Ni watu wachache wana TV ndani na vingamuzi. Na si watu wote wanatizama taarifa habari au si watu wote wanatizama TV. Kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo nyinyi mnavyopita, tunasema hata na makampuni mengine, wito wangu niseme 4A9 na watu wengine wanapotaka kuuza dawa hizi za tiba mbadala, wapite nyumba hadi nyumba na waeleze kituo chao kinapatikana wapi na daktari wao. Hata kama mtu yule anakwamba kakosea matumizi ya ile dawa, basi afike pale ashauriwe, aelekezwe ili aweze kupata matibabu vizuri. Yaani watu waone kifungashio cha 4A9 toka mwanzo wa awali kilivyofungwa na mpaka sasa hivi wanavyofanya nini, kilivyokuwa kinatumika, ndugu mtangazaji. Sasa itaonekana kwamba mtu anamuuzia mtu ni 4A9 kwamba kwa kifungashio kingine, pale ndo neno uaminifu unafanya nini, unakuwa haupo. Kwa hiyo sasa tatizo kwamba linakuja sio kwa yule anayopeleka ile dawa kule. Shida kwa mtu ambaye aliyomtrain kumpa ile dawa awapelekee watu waende wakafanya nini, wakatumie bila kumpa udhibiti wa kutosha. Kwamba mtu anayotaka kuuza dawa za tiba mbadala la hakikisha atatumia nembo kwanza, uniform yake imuonyeshe kwa kwamba huyu mtu ni wa aina gani. Cha pili, aonekane kasa anatoka taasisi gani. Cha tatu, ahakikishe dawa anayopewa mtu anayotaka kuitumia iwe na kifungashio ambacho anakifahamu, anachokiona kwenye television, na pale anapopokea ile dawa aione vile vile kama ilivyo. Sasa kama kutakuwa na sintofahamu katikati kapa mleta dawa na mtumiaji wa dawa akapata kifungashio kingine kati cha madhara, basi neno uaminifu au kosa uaminifu linapatikana kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo kata nyinyi 4A9 tunatakiwa tuwaeleze kwa kwamba kitu cha kwanza mtu atambulike kwenye jamii, lazima awe na uniform ambayo inamuonyeshia kwamba huyu anahusika na jambo hili. Pili, awe na contact number ambayo inaonekana kwa kwamba tukimuuliza Msigwa aseme huyu ni volunteer wake, hana shida. Kwa Kwa sababu timu yote inatembea mtaani, inaleta dawa na dokta namba zake ziko wazi. Kuna baadhi ya wengine wanazo, watamuuliza kwamba mtu fulani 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 alikuja ana kitu hicho, kwamba mtu tumemwona ana kitambulisho chake, ana jezi yake, je, iko sahihi? Tununue dawa zako. Dokta akisema huyu sina shaka naye, watu watanunua. Hilo ndio jambo ambalo kampuni inatakiwa ifanye hivyo.
Sawa, cha mwisho sasa ambacho unachotaka kumwambia dokta, pia wananchi kwa ujumla wa bonde la Kilombero na Watanzania kwa ujumla.
Mimi nawaambia kwamba cha mwisho pengine mimi nimalizie kwamba kwanza nimpe hongera Dokta Msigwa kwa kazi ngumu aliyoweza kuifanya mpaka kugundua dawa. Unajua ugunduzi wa dawa hautumii mwaka mmoja, unaweza kaa miaka 10. Na nishukuru maabara yake ya kutengeneza mpaka kupata hiyo dawa na kuirejesha, kuisajili na mpaka sisi wote tunakula. Kwamba mimi nasema wito wangu kwa bonde la watu wa Kilombero na mabonde mengine, watumie dawa 4A9, haina madhara, itawasaidia sana. Huo ndio wito wangu na haya ndio.
Baada ya kumaliza kuzungumza na moja kati ya vijana ambao wanapatikana hapa katika kitongoji hiki cha Ng'ambo Lumemo, Lumemo A, lakini sasa anakutana na kijana mwingine ambaye pia ataenda kutoa maoni yake, lakini kuzungumza swala zima la dawa hii ambayo ipo inapatikana katika halmashauri hapa ya mji wa Ifakara ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa. Bwana, habari yako?
Salama bwana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Blesius Ignas Ngalawaga, maarufu kama naitwa Kido Master.
Kido Master. Ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi natokea Lumemo B.
Lumemo B. Kido, ulishawahi kusikia kuhusiana na dawa ya 4A9?
Sana, kwa sababu watu wengi sana wanatoa ushuhuda kulingana na hiyo dawa, na mimi wengi sana navyowafuatilia naona wanatumia sana hiyo dawa.
Je, kwa jinsi unavyowafuatilia au walivyotoa ushuhuda wao, je, kwa wewe kama wewe, je, unaonaje maendeleo ya dawa ya 4A9 katika ufanyaji wake wa kazi?
Mimi mpaka sasa tangu nianze kufuatilia kuhusu hiyo dawa naona watu wengi sana wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Na tena napenda niwashauri wale ambao kwamba hawaamini kwamba watu wanapona, napenda niwashauri kwamba wafike. Sawa bwana, wafike waangaliwe tatizo lao, wapate dawa, alafu kisha waone kwamba je, kweli ni uongo au ni kweli? Kwa sababu wasije wakasema tu kwamba au waongo. Usiseme tu, usijisemee tu kwamba uongo, unatakiwa ufike upewe dawa afu uangalie tatizo lako, je, limepona halijapona. Lakini mimi nahakikishia kwa sababu watu wengi sana, yani hakuna mtu ambaye kuja kutoa malalamiko labda eti hajapona. Mimi kwangu sijawahi kusikia, kusema kweli, siwezi kudanganya.
Kuna baadhi ya watu unakuta wana matatizo lakini wapo tu nyumbani hawataki kwenda kufanyia ufumbuzi. Je, unawaambia nini watu hao ambao wanakaa na matatizo nyumbani kwa ili kwenda kupata matibabu kutoka kwa Dr. Msigwa? Unawaambia nini watu kama hao?
Mimi nachoambia jambo moja kwamba wasikae na matatizo kuyafugilia, kwa sababu unavyowafugilia matatizo linaweza kazaliwa tatizo tena kubwa, ikafika kipindi ukashindwa hata kupewa msaada kwa sababu tatizo linakuwa limeshakomaa. Kwa hiyo mimi wazo langu na washauri kwamba wafike, wajue, ili ukishajua hata kama ukiambiwa gharama pale ndo utajua kwamba je, gharama hii naifanyaje fanyaje. Sawa bwana, sio kukaa na matatizo nyumbani. Ufike waje wakatibiwe. Ushauri wangu ndo huo.
Unamwambia nini TR Msigwa kuhusiana na dawa ya 4A9? Je, una ushauri gani na unamwambia nini Dr. Msigwa?
Mimi nachomwelekeza, nachomwambia kitu kimoja, kwamba kuna watu wengine wako vijijini ndani ndani sana, bado hawana elimu hiyo, bado haijawafikia. Mimi ushauri wangu sasa, kama ingewezekana yawe hata na matamasha yale ambayo ya watu ambao unafika vijijini yakiwa yanafanyika, watu wanakusanyika, kwa hiyo wengine wanakuwa wanaelewa. Sawa bwana, yawafikie karibu, sababu kuna wengine redio hawasikilizi. Sawa bwana, wapo tu majumbani. Kwa hiyo unavyoweka yale matamasha ambayo matamasha watu wanakusanyika, mtu anaelewa, kumbe kuna jambo fulani bwana. Kwa hiyo mtu anavutika na swala lile. Wazo langu ndo hilo. Ili Watu wengine wapate hiyo huduma, sababu kuna wengine mpaka leo hawafahamu, wengine walikuwa pembezoni sana mwa mji, vijijini, wanakuwa bado hawafahamu. Ila kama kweli wanaweka yale matamasha ya kutembelea, yani inakuwa kama tour fulani hivi. Kwa hiyo watu watakuwa wanasogea, wanapata elimu ya kutosha. Kwa hiyo mtu watakuwa wao watafika sehemu.
Shukrani sana. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Abdesius Ngalawaga, maarufu kama Kido Master.
Shukrani sana. Tupo hapa Mwaya ambapo tumekuja kuzungumza na wananchi ili kujua nini maoni yao juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TL Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni, halmashauri ya mji wa Ifakara katika bonde la Kilombero. Kwa hiyo tunaendelea kuzunguka sehemu tofauti tofauti za Tanzania, lengo ni kupata maoni ya wananchi. Leo tupo hapa Mwaya na sasa tumefika katika soko hili la samaki Mwaya ili kuzungumza na wananchi tujue nini maoni yao, nini ushauri wao, nini mtazamo wao juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TL Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake. Na nipo na moja kati ya wananchi ambao wanapatikana maeneo ya Mwaya katika soko hili la samaki. Atazungumza maoni yake kwa ujumla juu ya dawa ya 4A9. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mimi sijambo bwana, habari ya shughuli?
Nzuri.
Ningependa kufahamu kwanza majina yako.
Naitwa Zubeda Manyata,
Ni mkazi wa maeneo haya ya Mwaya
mkazi wa hapa hapa Mwaya
na ni mzaliwa wa hapa Mwaya?
na ni mzaliwa hapa.
Na unajishughulisha na shughuli gani hapa?
Kazi yangu najishughulisha na kuuza samaki hapa sokoni.
Biashara kiujumla unazionaje kwa mwaka huu?
Biashara kwa ujumla changamoto tu nyingi, biashara sio nzuri kivile.
Unawashauri nini sasa wafanya biashara wenzako kutokana na hizi changamoto mbili tatu ambazo mnapitia?
Tuendelee tu kuvumilia, mambo yatakuwa shwari baadaye labda.
Ningependa kufahamu wewe unaifahamu vipi 4A9 au unaelewa nini juu ya dawa ya 4A9?
Mimi sijaifahamu kwa sababu sijaitumia, ila naisikia. Na kama naisikia basi nashauri watuletee na huku, maana kuna wengine hawezi kuondoka hapa kwenda mpaka Ifakara. Kwa hiyo mkiweka kituo hapa, kila mtu ataifuata kwenda kuitumia na atajua ubora wake.
Je, katika kusikia kwako ulishawahi kusikia labda kuna madhara yote yametokea kwa watumiaji wa dawa hii?
Bado sijaisikia. Wengi huwa wanaisifia.
Nini sasa ushauri wako kwa Watanzania, kwa wananchi ambao wanakutazama hivi sasa?
Tuletee kituo ili watu wa, kwa sababu hapa kuna vitongoji vingi vikiwemo Gombe, wapi, Lukande, Iputi, yani vitongoji vipo vingi vingi. Kwa hiyo atakaposikia ameleta kituo wengi watakuja.
Timu hii inapita, lengo ni kupata maoni ya wananchi juu ya dawa ya 4A9. Kwa upande wako ulishawahi kuona labda kuna timu yoyote ikipita kukusanya maoni kama hivi ambavyo timu ya 4A9 inapita kukusanya maoni kwa wananchi?
Ndo kwanza mara kwanza naiona nyinyi kwenu hapa.
Na kupitia hiki sasa ambacho 4A9 wanakifanya, una nini cha kumwambia Dr. Msigwa?
Kwa kweli dokta yuko vizuri na nampongeza kwa sababu tunaona kama mageni haya kuja kwetu. Tunampongeza sana, endelee hivyo hivyo.
Asante. Ni moja kati ya Watanzania ambao nimekwenda kuzungumza nao juu ya dawa ya 4A9. Mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuyachangia.
Asante nawe pia, karibuni sana.
Shukrani. Bado tupo hapa Mwaya katika soko hili la samaki ambapo tunazidi kuzungumza na wananchi juu ya maoni yao dhidi ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TL Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni pale halmashauri ya mji wa Ifakara kwenye bonde la Kilombero. Sasa tunataka kufahamu maoni ya wananchi juu ya dawa ya 4A9 lakini ushauri wao pia kwa TL Msigwa. Nipo hapa na moja kati ya wafanya biashara hapa, nazungumza naye atatoa maoni yake juu ya dawa ya 4A9. Mama, habari?
Salama, sijui nyinyi.
Sisi ni salama, kwema?
Lini za safari kwema.
Safari salama. Ningependa kufahamu majina yako.
Naitwa Bihawa Mawanja.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi ni mkazi wa Lumemo Ifakara.
Na hapa umekuja kwa ajili ya kibiashara.
Mimi huwa nakuja kufanya biashara huku, ni muda mrefu nakuja kufanya biashara huku, lakini ni mkazi wa Lumemo Ifakara.
Na biashara kwa ujumla unaonaje maendeleo yake?
Biashara kwa kweli kwa miaka ya nyuma ilikuwa ni vizuri, lakini kwa mwaka huu kwa kweli tuna changamoto. Tena changamoto kubwa, kwa sababu huwa mara nyingi tunategemea watu wa huku wakipata mazao ndio huwa wanafanya matumizi, lakini kwa mwaka huu hali imekuwa tofauti sana na miaka mingine. Kwa hiyo kwa kweli kwa mwaka huu kuna changamoto kubwa kupitia biashara yetu hii huwa tunaifanyaga miaka yote.
Sawa. Timu ya 4A9 tunapita, lengo ni kutaka kupata maoni ya wananchi juu ya dawa ya 4A9. Ukiwa moja kati ya Watanzania, unaifahamu vipi dawa ya 4A9 au unaelewa nini juu ya dawa ya 4A9?
Sawa, mimi dawa ya 4A9 kwa kweli nimeanza kuisikia ni muda sana sana sana, karibia miaka 10 na kwa sasa. Na dawa hii mimi naona kwamba ina mafanikio, kwa sababu kama kitu ambacho hakina mafanikio sidhani kama mpaka leo kingekuwa bado kinatangazwa. Na naona kunakuwa na mafanikio kwa sababu hata mwanangu pia aliwahi kufanya kazi hiyo, aliwahi kwenda kuchukuliwa hapa akaenda mpaka Songea kutangaza hiyo kazi. Kwa kweli kutangaza hiyo dawa, kwa kweli mimi naona ina mafanikio, kwa sababu kitu ambacho hakina mafanikio kingekuwa labda kwa miaka miwili mitatu kingekufa na kingepotea. Kwa kuona, kwa kusikia kwangu mimi tangia naishi pale Ifakara kwa muda mrefu, sasa hivi karibia miaka 10, na bado naona naisikia, na mpaka sasa hivi kufikia hatua kama hii, kufika hadi huku, mimi naona kwamba ina mafanikio makubwa kwa kweli.
Na hakuna labda madhara yote ambayo umewahi kuyasikia juu ya dawa ya 4A9?
Hapana, mimi sijawahi kusikia sana kwa kweli.
Timu hii inapita na lengo ni kupata maoni ya Watanzania baada ya Dr. Msigwa kukamilisha tafiti zake. Je, kwa upande wako ulishawahi kuona kuna timu nyingine ikipita labda ya kutoka mahospitali na sehemu zingine ikikusanya maoni kama hivi timu ya 4A9 tunavyofanya?
Hapana, hapana, kwa kweli sijawahi kuona. Sijawahi kuona timu nyingine yoyote kama inapita, zidi ya kusikia labda kwenye maredio kama kina Dr. Mpapai, lakini kwa hivi sijawahi kuona, ni hiyo tu 4A9.
Una nini sasa cha kumwambia TR Msigwa kwa hiki ambacho anakifanya?
Aha. Mimi ushauri wangu kwa kweli mpaka kufikia hatua hii naona kwamba ameweza, kwa sababu hata kipindi ambacho inatangazwa hiyo dawa kwamba imesajiliwa tulisikia wote kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ninachoomba akazane tu na awe anatujali wateja, kama kweli wateja wanapatikana awe anatujali. Mimi naona atakuwa anafika mbali zaidi tofauti na hapa tulipo.
Ni moja kati ya Watanzania ambaye amekwenda kutoa maoni yake, ushauri wake juu ya dawa ya 4A9. Mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuyachangia.
Asante sana.
Shukrani. Timu ya 4A9 bado tunapita, tunaendelea kukusanya maoni ya Watanzania kutaka kujua wana maoni gani, wana ushauri gani juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni. Sasa amekamilisha na tunapita mtaani kwa wana Ifakara, wana Kilombero, wana bonde la Kilombero kwa ujumla kutaka kujua wana maoni gani au wana ushauri gani juu ya 4A9. Na nipo na moja kati ya wananchi ambao nimekutana nao na nakwenda kuzungumza nao, nao watatoa maoni yake kuhusiana na dawa ya 4A9. Ndugu, habari?
Salama bwana, habari sasa hivi?
Safi. Ningependa kufahamu unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Lau kutoka Kionjo Ifakara mjini.
Hapa Kionjo ni mkazi kabisa au upo kwa ajili ya shughuli tu hapa?
Nipo kwa ajili ya biashara pia, ni kama mkazi kwa sababu niko hapa muda mrefu sasa. Napatikana hapa nafanya kazi ya shughuli ya kuuza genge au duka.
Biashara kwa ujumla unaionaje kwa upande wako?
Kwa mimi biashara naiona kawaida, ila kulingana na hali ilivyo sasa hizi bwana, changamoto zinaeleweka.
Vipi labda kwa ujumla, umeoa au upo tu unakaa mwenyewe?
Bwana, mimi sijaoa bwana, sijikanifungia milango. Bado.
Kwa nini sasa mpaka sasa hivi bado, wakati ya umri unaruhusu kabisa?
Nafikiri niko kwenye mipango, nimeshatengeneza mazingira. Kwa muda si mrefu naweza nikakaribisha na nyinyi bwana.
Kwa hiyo mambo yakikaa sawa, huenda 4A9 tunaweza tukapata mwaliko kutoka kwako.
Tena 4A9 inabidi niwakaribishe kabisa ili mtengeneze mambo yao vizuri, kama kuna changamoto yoyote Itapendeza sana.
Sawa, angependa kufahamu kama Mtanzania, kama mwana Ifakara, kama mwana Kilombero, unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
Bwana, kwanza 4A9 before nilikuwa naisikia tu kwenye redio ikitangazwa tangazwa. Waliokuwa wanatangaza nafikiri hata yeye mwenyewe mkurugenzi, nafikiri huyu bwana Tiala Msigwa alikuwa akisikika kwamba na yeye anaipa matangazo ile dawa, lakini sio tu matangazo. Nilivyoisikia inafanya kazi vizuri, inawasaidia watu, na kwa kweli ile dawa ni nzuri kwa nilivyoona. Ingefuata ingekuwa inapatikana kwa urahisi zaidi, ikapatikana kwenye maduka ya dawa hiza, kama serikali inaweza kuruhusu basi tu angempa kibali yule bwana aweke kwenye maduka ya dawa tu, tunaipata kiurahisi zaidi. Tena sio tu mjini, hata vijijini na kwenyewe kuzingatiwa, kwa sababu mara nyingi hizi dawa nzuri nzuri tunapata watu wa mjini tu, vijijini huko hawapati bwana.
Je, labda ulishawahi kusikia kuna madhara yote yametokea kuhusiana na dawa ya 4A9?
Zaidi nimepata kwamba imewasaidia watu. Kuhusu madhara, hapana, sijaipata.
Nini sasa maoni yako juu ya hiki ambacho 4A9 tunakifanya?
Kwanza mimi niwashukuru na niwape pongezi kwanza kwa kazi kubwa mnayoifanya kuokoa uhai wa binadamu, kwa sababu hii ni shughuli inayohusu uhai wa binadamu. Kwa hilo mimi naomba muendelee kufanya na kuboresha zaidi shughuli hii ya kutengeneza dawa nzuri zaidi na ambayo inasaidia kutibu maradhi mengi zaidi. Ikiwezekana hata maradhi sugu ambayo yanaendelea kuwepo yapate kufanyaje bwana, upate suluhu. Kama kuna ambayo bado hii dawa haifanyi kazi, lakini na uhakika hii dawa inafanya kazi kwenye maradhi mengi tena ambayo yameshasumbua watu wengi sana.
Timu hii inapita kukusanya maoni. Je, kwa upande wako ulishawahi kuona kuna timu nyingine yote ikipita kukusanya maoni kwa Watanzania kama hii timu ya 4A9 ambavyo inapita?
Hapana, sijaona. Nafikiri ni kukosa kujiamini na kuwa hakuna uhakika wa hicho ambacho wanakifanya. Lakini nyinyi nafikiri mna uhakika na mnachokifanya, ndio maana mpo public, mnatembea tu popote na kuchukua maoni ya raia wanasemaje. Na ni kweli kwamba kitu kizuri kinajiuza, lakini kitu kibaya bwana wewe mpaka ukitangaze sana inakuwa shida sana.
Una kipi sasa cha kumwambia TR Msigwa kwa hiki ambacho anakifanya kupita kukusanya maoni kwa Watanzania?
Kwanza Mungu aendelee kumrehemu na kumfanya aendelee kuishi zaidi, kwa sababu ni mbaraka, afu ni faida kwetu kama Watanzania. Kwa hiyo mimi namuomba tu aendelee kufanya kazi yake kwa uzuri zaidi, na hii elimu au ujuzi aliokuwa nao asibaki nao peke yake. Ikiwezekana na vijana wengine atupatie, tupo tayari hata sisi kuja kujifunza ili tukaweza kufanya haya mambo.
Unakuta kuna baadhi ya vijana kutokuwa waaminifu. 4A9 inatoa ajira kwa vijana, vijana wanapata fursa tofauti tofauti kupitia 4A9, lakini kuna baadhi yao kukosa uaminifu katika kazi. Unawaambiaje watu kama hao au vijana kama hao?
Kwa kweli wanatakiwa kujitambua, kwa sababu uaminifu ni sehemu mojawapo ambayo ni muhimu katika kufanikiwa. Kama unakuwa si mwaminifu huwezi kufanikiwa hata siku moja. Na lazima uwe mwaminifu ndio unaweza kufanikiwa.
Unawaambiaje sasa vijana kama hao?
Wajitahidi kubadilika na kuwa waaminifu na wapende kufanya kazi, wasipende vitu vya mteremko. Vitu vya mteremko bwana havisaidii kwenye maisha. Kwanza unavipata kwa muda mfupi afu vinapotea. Lakini ukitafuta kitu kwa utaratibu kinadumu na wewe, afu kinakusaidia wewe, hata jamii nyingine inakuwa faida kwako.
Unawaambia nini sasa Watanzania kwa ujumla na TR Msigwa, neno lako la mwisho kwake?
Anaweza kuwapa wito, nawapa wito wasipate tabu kwenda kupanga kila siku kwenye maduka ya hospitali, wanachukua dawa hizi, wanachukua dawa hizi, afu mwisho wa siku hawasaidii. Watumie dawa ya TR Msigwa, itawasaidia sana. Na TR Msigwa mwenyewe naendelea kumpongeza kwa hii shughuli anayoifanya. Naweza kusema hivyo.
Sawa, niseme shukrani sana kwa maoni yako mazuri ambayo umekwenda kuyatoa juu ya dawa ya 4A9 na TR Msigwa kwa ujumla.
Asante sana. Nite Lau kutoka Kionjo Ifakara. Nashukuru kwa mahojiano.
Shukrani sana.